Nilikuwa fuatilia ma episode yetu. Nikikia fata ile siku tulikuwa naongelea vya kwenda shota mai. Kinikumbusha historia moja hivi. Anamtupa, elelele, anatupa pa. Anamchesha tena anatupa, anabana. Mbe mavume kwa feko naregeza huko mupishi ya nani?
Ile essuie-main.
Ya ile essuie-main. Alitupa mtoto yule hivi, essuie-main ikianguka.
Juu kwanza shata kubakimangisa ile ni loi ya église, haufe unawe buchi.
Mnaona makaleso?
Kaleso to kilote. Kwa ni mwanaume.
Mnaona kilote? Ah, mko wachafu maake.
Ah.
Ah, naasson Namji.
Oh, Dixon.
Panasema ye mtu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Ah, bro, viko eh.
Poa sana. Tunaingia mu troisième niveau. Tupige masolo podcast épisode.
Numéro 30. 30.
Si on donnait à quelqu'un 30 ans, 30 ans de vie, 30 ans d'expérience.
Mon cher.
Na kama kwa tunaongea, bro, batutilie ligne ya tunaongea pendant 30 épisodes.
Mon cher.
Minimum ya épisode.
Imaginez film ya 30.
Minimum ya épisode ni 10 minutes. Quand tuliongea kidogo ni 10 minutes. 10 fois 30, là ni 300. 300 est divisé par 60. 5 heures du temps, le monekala moko naongea. Ah, vraiment, nafurahi sana, merci, on évolue.
En tout cas.
Petit à petit, tuko naenda, tuko naenda. Niliwaambia tutafika 50, 70, 80, 100.
Tunasogea pole pole.
Merci sana. Na tunafurahi juu on a déjà créé l'audience, watu biko nafata, watu biko naendelea et à toute l'équipe yenye iko natusoutenir.
Oui.
Tunafurahi sana sana.
Sana kabisa, sana.
Mwendelee na tusoutenir.
En
Mwendelee kabisa basichoke.
tout cas.
Leta sa masolo, piga masolo, piga masolo.
Nilikuwa fuatilia ma episode yetu. Nikikia fata ile siku tulikuwa naongelea vya kwenda shota mai. Kinikumbusha historia moja hivi. Kwa kwenda shota kumatanke, marobine.
Nashota maya Goma. Yeah.
Kwa vyo moja hivi. Donc kwake wana kufasa kushotesha. Sasa siku asubuhi pale watu wanakia shota shota pale, bo watu ni ba mingi walikia shota. Hivi kwa tafuta enda laver savala ile essuie-main yake pale. Takanta mbegeti yake ende mudushi. Bibi akamwambia no, niko kitu mimi nataka mbio mbio, sitakuchelewesha, nisaidie tu nikamatie bebe, alikuwa na bebe. Nimalize tu ifanye mbio mbio sha nimkamate tena uende unaacha. Sawa, hakuna problem, nipatie mtoto. Ale. Hivi alikuwa tu pale nje tu watu wako na shota shota tu pale, alikuwa na bebe. Hizo unakuwa na bebe tu kwa muone kwa mchezesha nini. Watu wako pale wako na shota nini, hivi ndio tu anacheza mtoto wake. Ala, akianza cheza ija kutupa mtoto anamtupa, elelele, anatupa pa, anamchezesha tena anatupa, anabana. Kumbe mavume kwa feko naregeza huko mupishi ya nani?
Ile essuie-main.
Ya ile essuie-main. Alitupa mtoto yule hivi, essuie-main ikianguka.
Utabana essuie-main, utabana mtoto.
Tabana essuie-main, tabana mtoto.
Question ya ngufu ile. Équation.
Mzazi ni mzazi tu. Bana mtoto kwanza. Zimole distance peta angevunjika mubange pasuka hata kichwa mara.
Joana mi vyangu hasiportake vile vya vile. Hivi ya kuvala maessuie-main ono nao manini. Wetu ifo unakuwa na nguo yako yote, essuie-main unaitia ndio kulibega.
Naingia mudouche, voilà.
Nda mudushe ono nao. Hata mere yangu leo ukipita sio unavala essuie-main unatoka mdushe, atakukimbiza. Tutongusha sasa ile essuie-main tuone unataka tuonesha.
Mais bon, mais mi denature tu minaingia mudouche na nani na kaboka tu.
Atakutupia hata kila kitu alikuwa anaomba.
Na essuie-main mimi naitia ngo kifua wazi kaboka, essuie-main unatia hapo.
Ile kifuazi sasa ndio mtauana.
Kweli?
Kifuazi. Yeah! Ile kama ni kwako kwa wewe peke sasa.
Ah.
Asa unapita mbele ya mere hivi kifuazi na unatia essuie-main nao. Bro, atakupiga kila kitu yuko pembeni.
Mwenu mko na maloa kabisa za ngufu.
Il faut unapita unavala bien wewe. Juu kwanza shata kubakimangisa ile ni loi ya église, haufe unawe buchi.
Mnaona makaleso?
Kaleso to kilote. Wewe ni mwanaume.
Mnaona kilote? Ah, mko wachafu maana.
Ah, ona wewe ipo.
Utanaona kilote hai.
Hey, kilote yako iko propre, unanao, donc unanao, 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 so unafika pale, unapitisha sumu ndani, unajisugua.
What?
Donc tu ne dois pas en aucun cas na faut jiache hivi nu.
Jua nini? Nani kwa kuona? Wala iko sa na mwen juu siku ulizaliwaka ulikuwa wala tusende hata mbali.
Si malaika yako ko pale.
Si muna nani munaamini kugizi waliumbaka Adamu na Eva? Bamalaika bakona baonaka bako buchi.
Bishapita Dixon, tusha kwa paka bale bakimbiza mwele jardin d'Eden.
Hapana kabisa bro. Bitu. Ok. Bro, ça n'a pas de sens. Mais en fait, ok, ni faire comprendre.
Sio ni kufanya aupeni, niko na kucomprendre, ngwani kucomprendre.
Ok. Usitie ba malaika na nini.
Ngwani kucomprendre ishe. Sasa unaanza katala vyangu. Sasa nisibatie na ndio evidence niko nakia nayo.
Sema basi. Sema.
Donc inasema hivi: usinawe uchi na usilale uchi. Donc unaona kwanza bana nalalaka sasa mimi natosha mangote mimi nalala. Mwingilisty kimbanguiste c'est déconseillé. Il faut nalala na nguvu. Lala hata na sengle koko mwanaume, lala hata na kaboka yako kilo lala. Mwanamke nini nini. Là on ne parle pas des mariés. Ba mariés banaweza fata tendo yabo ya ndoa mais tena mnavala nguo mnarudia. Unalala. Acha kucheka wewe.
Ate hapa.
Usema kwa sababu msharibika wewe generation.
Okay. Hapana. Hapana. Hapana.
Ndio ile. Sikia watu kwa mbya kanisa. Ah, vile ndio wanasema doctrine kimbanguiste. Mnamaliza tendo ya ndoa, mnavala tena nguo, mnalala. Batu wakubwa sasa normal, basa shie, ba célibataire bakulalia ngama mwasa mupanga. Nguo, unalala tu na nguo yako bien. Kuna kwa ma robe de nuit, kuna kwa kile manguo de nuit. Unaona zile? Vala nguo yako ko léger nini, mais quand même tu es habillé. Suka ko niko kwa mkasurire, c'est jani.
Hapa.
Sawa. Tena sasa ku niveau ya ulikosha uliziele tulikuwa kulala usilale uchi.
Kunao.
Usinawe sasa uchi. Nudité haipashe kuonekana. Même quand tu te retrouves seul, il y a toujours kila mtu anakuwa na ule wanaita ange gardien. Na ange gardien haupashwe kumuonesha nudité. Ange usimconsidere sa Mungu au nini. Ange iko pale juu ya kukuprotéger na anapenda aone
Nudité.
façon yenye unajikomporte ikuwe décent, unaona? Ile yenye ya kujiheshimia, unaona?
Dessin.
Sasa uko mule uko unaenda nawa. Kama wewe ni mwanaume, tosha nguo, umebakia na kilote yako ya kunawana. Ile kilote inakuwa mpeko ya espace, unaona? Nawa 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 jumwangi mai bien bien, mais so nafika hapa.
Na mwanamke na vile vile.
Mwanamke naye vile vile, wanawake naye vile naye vile.
Ah. Sitasema marabi mo.
Banamuke fo banakuwa na robe nikizani ni jupe ya mrefu ile banapandisha wanafikisha mpaka pale.
Et combien de Kimbanguistes wanaheshimia?
En tout cas vile ndio ko recommandé, tuna considéré que 100%, bon, tupunguza hata 98% ba kimbanguiste wanaheshimia.
Ok. Bon, si vous le dites, alors on continue. Sina tena commentaire ya kuongeza.
Pardon, no commenter juu njo vile ni loi iko vile.
Na mimi sifunge watu mikono nao wakomante wako na via hapo.
Ewa watu wa commentaire ba pardon, musikie na bubaya juu kwa tibe mwa hivi anaenda commenter kuma solo mwa hivi ya bakinwa se ah mimi niko natoka na kimbanguiste tena kutana naye, mimi nakutana kumbe anavala kaleso ya vert. Asi vert blanc yenyu mpaka mu sous-vêtements. Sasa mama mwanza tuonea sasa so kuleke tu kwa vert blanc.
Verbe eh.
Et donc ma commentaire man tout pole pole mu comprendre que vile nyo nakwaka ile na mupime ba pima mupime muone mimi peke personnellement mimi na kwa mimi na fa vile mupime.
Moi kama na wako sasa na tio. Ya mai juu ya
Hapana, no tabizoea tu juu unaona sasa tunaenda Nkamba kule ku pèlerinage Ville Sainte munana wangu kumutoni nyi wote, alors tu ne peux pas te laver nu.
ah. Comme ça c'est mtu anaweza niko mi peke. Tena yuko ya hiyo.
Malaika iko pale ndugu
Eh. Malaika ana protéger spiritualité yako na aussi, oui, aussi avec ma attaque physique si moi zimoya.
na wewe peke si ni ange gardien.
Ule njo asubuhi anakuwa na we njo anabeba rapport yako usiku. Una Mungu chez selon tunaelewa.
Okay, anabeba ropo lako usiku.
Bana beba rapport ya kila mtu.
Tena kuacha na nani?
Hakuache. Sana pika tu pampa. Yeye ni kutuma rapport.
Ai.
Kutuma rapport meko na we.
Ai, ai. Phone.
Basi tunaweza ni côté spiritualité.
Atena kudemare.
Ase phone. Ya, anatuma tuma bora kama anakuwa na maonde gani nini, anatuma tu rapport. Donc ana tuna we believe tuna
Anasema Dieu est universel.
anakuwa partout mais sasa kuna anakuachia sa ange gardien.
Angwa tu pala. Oh. Ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Kila ange gardien iko pale na wewe. Pima ile boro.
Kuna ni kulave na kilote.
Na lukilo tukututua gari angalia iko bien. Anza katal.
Unalavaka na kilote Mike?
Sana sana lukilo langu pale na bien. Mais
Okay.
cha unakanta essuie-main, unajifunika sio unamaliza unaitosha. Maka anoken kapa kuonekane.
Bon. Sasa
Unafunga essuie-main unatosha, kisha unafula ile kilote yako parce que ça doit aussi être propre, kisha unajipanguza sasa. Kisha sio unamaliza jipanguza, unajipanguza hivi tu hivi ululu na ile ngoja nikupatie ile response yako.
sasa nikuulize.
Unajipanguza hivi ululu na ile essuie-main. Unakanta sasa sous-vêtement ile kilote yako unaivala sasa tena mle ndani.
Aha.
Ndio unatosha sasa essuie-main, ndio unajipanguza sasa mafasi zingine sasa.
Bon.
Mafuta unaipakalia mule ndani.
Siseme mbaya me hamunyolake.
Tunaona?
Unyolaka yeye na huko unaona.
Si unajifunika hivi.
Me unaona?
Mais au akupashe toka. Nizaki si wewe peke unajiangalia, ona ukijiangalia hivi. Si mimi naona, basi unaona mimi naona.
So shida uko jificha ku malaika, hapana wewe peke.
Wewe peke hapana.
Ujificha njoo ku malaika.
Na kila kitu iko zalantu. Banuku wa Kimangize munisaidie nyewe mko nasikia hapa.
Ai.
Munisaidie kwa makommentari nikidhani ni vile. Si ni mwili yako na utajificha wewe peke yake.
Bon, ni doctrine aussi. Bon. Basi.
Basi. Bon, episode yetu ya leo tunamalizia hapa. Mimi nafundisha leo Dixon vya mingi na Chibashimba Banz eko nyuma kamera kwa cheka. Nikizani aujourd'hui leo mimi nabaprêcher combien de fois msilale uchi na msioge uchi. Kabisa ile ni kitu mwekwe. Mupime ile kitu mtafurahi sana mupime.
Même les mariés.
Même les mariés, unamaliza pa mshavala. Matulia.
Na musi kuna ya nani?
Na église yetu akwake ile maposition ya kidunia hapana. Vile wanakataza. Batu sasa wanaenda sasa mu ile ma conseil ya mariage bana ba conseil. Position ni moya.
Hakuna ya ma curiosité kule wa Kimbanguiste.
Position ni moya iko universel.
Okay.
Mnafanya ile tendo ya ndoa kisina stahili.
Ewa, bishi hapa, bishi hapa. Bishi hapa.
Ewa, tukutana la prochaine na merci beaucoup. Kwa hivyo na jiabonner, like na tupartager. Tucommente, kisi Dixon anasemaka tucommente sana.
Toujours.
Tukutanane à la prochaine. Iko vile.
Ndio vile ndugu yangu. Ciao.
Ciao.